Jinsi ya kumfanya mwanadada avibrate kwa ajili ya ile utamu ambayo anasikia. Bro, ushawahi piga kuni dem mpaka ukaona umechomoka, lakini miguu bado zinatetemeka tu, zinatetemeka tu, zinatetemeka. Huyo dem atakuheshimu sababu ile kitu umemfanyia hajawahi fanyiwa. Ile utamu ambayo amepata hajawahi pata. Na ni mbinu gani hiyo ambayo unaweza tumia uweze kuvibratisha huyu dem, yaani mpaka akisimama ni miguu zinatetemeka. Kama ni dem ako na makalio, unacheki tu makalio, makalio anatingika mpaka unamshikilia sababu anaweza akaanguka. Cheki, subscribe, finya subscribe, alafu press that notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Mazee, usiwatch hii video mpaka mwisho kama huja subscribe. Kusubscribe ni dakika chache, ni hadi hata si, ni sekunde tu ta umesha subscribe. Kufinya hiyo bell haraka sana. Kushare, kucomment ni free of charge. Sasa iko hivi, kama kawaida tuna insist kwa usafi. Usafi ni kitu ya muhimu sana. Ikiwezekana nenda pale kwa bafu msaidiane kuoga. Unamsugua, anakusugua. Unacheza na kile kinembe chake, anacheza na kuni yako. Anakuosha mzuri, unamuosha mzuri. Unapitisha ulimi pale kwa zile nyonyo, anakupitishia hapo kwa sababu. Toka pale kwa bafu, unampangusa mgongo vizuri, unampangusa mwili na maji na kitambaa, unakausha, una towel. Alafu unampina hapo kwa hiyo ukuta hapo, unamsimamishia hapo, unaanzia hapo, unamlamba kutoka juu, unateremka, unatoka kwa mdomo, unacheza na masikio, unakuja kwa zile nyonyo, unamumunya hiyo nyonyo kana kwamba hakuna siku ingine utanyonya. Unamumunya kana kwamba kuna maziwa unataka itoke, na maziwa ikitoka, hiyo ndio raha zaidi, faida kwako mwanaume, sababu kama mtoto amegrow na hiyo maziwa na amenona, na anapumua ako sawa, na wewe ni mmoja wao. Hebu imagine kama ni wewe ndio unanyonya hiyo maziwa, utakuwa healthy aje? Unacheza na hizo nyonyo, unatoka kwa ingine unakurudi kwa ingine. Unacheza nazo kama pro. Unatoka na ulimi hapo unateremka, cheza na ile kitovu chake, kicheze nacho. Wakati hiyo yote unacheza hivyo, kidole chako kisafi, hakina kucha, cheza na tip ya kinembe. Tip ya kinembe, yani pale kwa kile kinembe hakikisha iko slippery. Unacheza cheza nacho, unakigusa gusa, kiguse tu, pitisha tu kidole juu, unapitisha kidole, si ati unasugua, unapitisha kidole, unapitisha tu kidole pale kwa kale ka tip kako very sensitive, unacheza nako na huku naye unacheza na nyonyo. Nyonyo umeweka mdomo, unapitishia ulimi, unazungusha round. Muone mpaka mtoto anaanza kutetemeka, yani anashindwa kusimama. Toa yeye hapo, peleka yeye pale kwa bed ama kwa kiti. Wekelea miguu zake mzuri, hiyo side ingine, hii side ingine, na itakuwa mzuri sana ukiweka yeye kwa kiti kama hii. Inaitwa mtoto wa sofa. Unaekelea yeye hapa, anapanua mguu, anaweka huku mguu ingine pande hii. Sasa ni wewe unaweka cushion pale chini, unapigia magoti nunu. Lamba kitu kama pro, ilambe kama pro. Pitisha ulimi juu, rudisha chini, ingiza ulimi ndani, dinya na ulimi, dinya dinya, chomoa, panua ile nunu vizuri. Kuna kashimo kana kuanga pale juu karibu na kinembe, lamba hiyo place, ulimi vizuri, ilambe mpaka usikie mwanadada anataka, anakuambia anasikia kususu. Hakuna kususu, anataka kususu. Ni ile raha ambayo anapata inamshinda kucontrol. Chomoa, toka hapo, Anza kuingiza kidole, ingiza kidole cha kati, Alafu unakikunja hivi, alafu unasugua tu ndani, unapandisha, unagusa G-spot unachomoa, unagusa G-spot unachomoa. Alafu naye mdomo wako umeinuka hivi unagusa pale kwa nipples zake, unazimumunya vizuri. Cheza nazo, cheza na hizo vitu kipro. Weka mdomo wako kwa mdomo wake, inua hizo miguu zake, ingiza kuni pole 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 pole, ingiza mpaka ndani. Ingia tu, si ati unaingia unaanza kufanya fanya hivi, ingia hivi pole pole mpaka usikie imefika mwisho. Ikishafika mwisho, chomoa, alafu ingia na force. Chomoa pole pole, tena rudi na force, ta. Chomoa pole pole, ingia na force, ta. Alafu sasa anza kuchapa na ile speed ya juu, ile yenye unasikianga hard, faster and harder. Piga kama mara 6, shikilia ndani, alafu anza kuipeleka pole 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 pole. Chomoa, weka ulimi, lambe, mumunye kitu, mumunye kitu, mumunye kitu, inuka juu, ingiza kichwa peke yake, anza kuchezea na hiyo kichwa hapo hivyo, chezea na hiyo kichwa, chezea na hiyo kichwa, ingiza ndani kwa kumshtua, gonga mara 6, iko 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 iko, shikilia, sababu hiyo tayari unasikia kumwaga bro. Unajua wakati unamsugua na kichwa huku, ile nunuu inakuja inashikana na inavuta joto. Ukisukuma ndani, ile joto yote inakukaribisha. Iko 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 iko, shikilia, weka mdomo kwa nunu, kwa nyonyo, mumunya hizo nyonyo, kuni ikiwa ndani, chomoa, geuza yeye, weka yeye doggy style hapo hapo kwa hiyo kiti, hapo hapo kwa hiyo kiti, na umesimama chini bro, gonga hiyo kitu bila kuhurumia. Pale akikupatia hiyo doggy style, wakati ulimweka hivi ulimfungua. Sasa akikupea hii, umeshafungua kitu mzuri, ni kuingiza ndani. Gonga hii kitu bila kusimama, peleka ile speed non-stop bila kusimamisha. Hata akikwambia anasikia kukojoa, hapana wachilia. Akikwambia anasikia nini, hapana wachilia. Hiyo position si ya kuchoka, ni ile anainuka tu kidogo, anashikilia hapa kwa kiti hapa juu, ama anaekelea mikono huku na anaipeleka kichwa hivi. Sasa ni wewe tu, iko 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 iko, kuni, piga kuni, piga kuni, shikilie mguu wake moja, inuka nayo, amekunja, inuka nayo, amekufungulia. Sasa amekaa hivi, vile amekaa hivi, kuni inaingia ndani to the deepest, peleka, ni mbio, hapana bembeleza, piga kuni, piga dem. Hakuna dem anatakanga mwanaume ambaye anabembeleza nunu, hakuna. Ukibembeleza bro, utadharauliwa. Peleka hiyo kitu kupeleka, piga kuni, piga kuni. Anamwaga, unakausha, anamwaga, unakausha, anamwaga, unakausha. Toa yeye hapo kwa hiyo dogi, peleka yeye pale kwa bed. Missionary amelala, ameangalia juu, shika hizo miguu zake, enda nazo, siweke hapa kwa bega, ingiza kitu iko ndani to the deepest, piga kuni, piga kuni, piga kuni. Iko ndani kabisa. Sasa hapo inaingia ikigusa kule ndani vizuri, iko iko iko. Alafu achilie hizo miguu zake sasa, azifungue vizuri ndio uende ndani zaidi. Sasa pale wekelea mdomo wako kwa ile nyonyo, sugua mtoto, sugua sugua sugua, na unasugulia ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, alafu inuka. Inuka, kaa Ketia miguu zako sasa, ni kama unataka vile watu Waislamu wanaswali wamekalia miguu, kaa hivyo, ingiza kuni, anza kufanya ni kama unaingiza, yani inaingia 3/4 ukichomoa, na huku kidole chako kinacheza na ile kinembe chake. Cheza na kinembe na kuni iko ndani ukisugua, cheza na kinembe na kuni iko ndani ukisugua. Angalia miguu zake, angalia miguu zake, sababu ziko kwa hewa vile zina vibrate, zinatetemeka kutetemeka, sababu ile raha na ile uhondo amesikia, amemwaga mpaka ameisha, amemwaga mpaka amekuwa confused. Na wewe hauja give up, uko tu pale, sugua hii kitu, sugua hii kitu, unasikia nakwambia sasa nasikia kukojoa. Bro, hapana mwambia enda akojoe. Akikwambia nasikia kukojoa, sasa inuka, shika hizi miguu zake mzuri, finya yeye chini, anza kusugua, mwambie baby kojoa, baby sikia hiyo utamu wa kukojoa, piga yeye kuni mpaka usikie kuna kamaji kanaruka kwa kuni yako, joto fulani imeongezeka, sugua yeye mzuri, piga yeye, sugua kuni, piga ile nunuu mpaka usikie imekauka, alafu mwaga, mwaga ndani kabisa, alafu chomoka pole pole, alafu kaa kando, angalia vile mtoto miguu zina vibrate, miguu zinatetemeka kutetemeka. Piga mtoto kuni bwana. Unamuuliza baby, nasikia ni kama nataka ingine. Baby, nipe kitu, nipe kitu. Nipe kitu. Nasikia no, no, ngoja nipumzike. Ngoja, ngoja. Aki utani. Kwani ilikuwa ni vita? Aki. Sijawahi tinywa hivi, sijawahi tumwa hivi. Mazee, hiyo ni design ya kutetemesha dem miguu. Yaani akishuka chini asimame hivi, miguu inafanya tititititi, anarudi anakaa. Piga mtoto kuni, kwani iko nini?